Msaidie kwa muda wa masaa 24. Mwanamke hawezi akashikishwa mimba, hawezi. Yani baada ya mwanamke kufanyia hawezi akabeba mimba. Hii ni njia ya pili ama ya tatu. Mwanamke kwa njia hizi ana uwezo wa kujizuia asibebe mimba.
Mombasa Dawa TV, ijue mipaka ya dini yako.
Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia fursa hii ya kipekee kawa ni wenye kukusanyana tena kwa mara nyingine katika viwanja hivi. Ni neema kubwa hii iliyotujalia Allah tabaraka wa taala. Tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillah. Na zaidi ya hapo, Muislamu pale ambapo kwamba atakwenda kufuata amri zote za Allah tabaraka wa taala na kukatazika na makatazo ya Allah. Ndugu Waislamu, ikiwa leo nasimama tena katika viwanja hivi, lengo la kuitangaza kalimati tauhid, kalima hii ya la ilaha illa Allah ndiyo iliyonifanya mimi kuja hapa kwenu na nyinyi mnanisikiliza. Hii kalimati tauhid ndiyo kalima pekee ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala imemfanya yeye na kumpelekea yeye kuziumba mbingu na ardhi, na baada ya kuiumba hii ardhi akaona haitoshelezi isipokuwa amlete kiumbe mwanadamu kwa ajili ya kuja kuitekelezea haki yake hii kalimati tauhid. Baada ya kuletwa kiumbe mwanadamu, Allah tabaraka wa taala akajalia kuleta mitume na manabii katika mgongo huu wa ardhi, akianzia Nabiillahi Adamu alayhi salatu wassalam, akafuatiwa na Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, na wakafuatia silsala ya mitume na manabii. Walakini kila nabii aliyetumwa katika mgongo huu wa ardhi alikuwa anakuja kuitangaza kalima moja tu ya kwamba ya ayuhannasi kul la ilaha illa Allah tuflihun, enyi watu semeni na mkubali ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lengo na maksadi ili mpate kufaulu. Angalia kalima hii ikawa inaletwa zama hadi zama, zama hadi zama. Baada ya nabii huyu Allah anajalia baada ya muda fulani anamleta nabii mwingine. Manabii wakawa wanadumu kwa muda tofauti tofauti, baadhi wakadumu miaka mingi. Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam akadumu kwa muda mrefu zaidi ya nabii yeyote yule. Walakini pamoja na kuwa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam alidumu kwa muda wa miaka 950. Angalia, watu wachache ndio waliomwamini. Lakini angalia alipofika Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akadumu katika umri wake wa utume wake, akadumu kwa muda wa miaka 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusiwa kalima hii ya la ilaha illa Allah, akawa ni mwenye kuitangaza kalima hii ambayo kwamba kalima hii ili kalima ya la ilaha illa Allah ina herufi 12. Muhammadu Rasulullah nayo pia halikadhalika ina herufi 12. Masaa ya mchana herufi ni masaa 12 sawa na masaa ya usiku halikadhalika masaa 12. Hivyo basi kalima hii ikawekwa inatakiwa kufanya kazi ndani ya usiku na mchana. Yaani Muislamu ama mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa kuwa ndani ya kalima hii mchana na awe ndani ya kalima hii masaa ya usiku yanapomwingilia. Yaani adumu katika masaa 24, adumu ndani ya hii kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Vipi Muislamu atakavyodumu ndani ya hii kalma? Ni nini maana ya la ilaha illa Allah na ni nini maana ya Muhammadur Rasulullah? Siku ya kwanza ya mkutano wetu nafikiri tukazungumzia hichi kipande cha kwanza cha la ilaha illa Allah, ya kwamba ni vipi Muislamu atakavyojengeka na hii kalimati tauhid na akamwamini Allah na akashikamana na kalima hii. Tukaeleza ya kwamba Muislamu hii kalimati la ilaha illa Allah, Muislamu pale ambapo kwamba atakwenda kuiamini Tukaielezea ni nini imani, ya kwamba imani ni mfano wa Muislamu ama ni mfano wa mwanadamu. Hapa aje mtu yeyote, mathalan labda nije mimi, nikishafika hapa nijenge hoja kwamba jamani, mimi nina shabaha balaa. Nikishasema mimi nina shabaha, yani mimi ukinipa jiwe na lenga, ukinipa mshale sina lenga, ukinipa manati na lenga. Alafu baadhi yao waanze kubisha kwa bwana uongo, huyu bwana muongo. Atakaposema mmoja wenu labda amebisha, na mimi niokote jiwe ama nipewe upinde nimpige kunguru aliyeko mbali. Mshale wa kwanza nimpige, mshale wa pili nimlenge kunguru wa pili, mshale wa tatu nimlenge kunguru, mshale wa nne nimlenge mwingine, mshale mpaka mishale 10, sijakosa hata mshale mmoja. Bila shaka watu wote wataniamini ya kuwa mimi kweli nina shabaha. Baada ya nyinyi kuniamini, sasa tulete mtihani wa pili, tunampima Muislamu, je, ana yakini ya maneno yake? Baada ya kuniamini, tuchukue mmoja wenu tumuweke mahali, kisha baadaye nichukue limau niliweke juu ya kichwa chake, alafu nimwambie, kwa kuwa wewe unaniamini kuwa mimi nina shabaha, basi simama hapo niilenge hiyo limau ama chungwa lililoko kichwani mwako. Yule ambaye kwamba atakataa atakuweko na imani lakini hana yakini. Baada ya kuzungumza jambo hili na kisa hichi tukaizungumza kwa urefu, lakini tukabainisha ya kuwa Waislamu anatakiwa kuwa na yakini kiasi gani na awe na imani kiasi gani, na Waislamu waliotangulia masahaba yani walikuweko wameamini kalima hii kiasi gani, na sisi tumeamini kiasi gani. Walakini leo tunaingia katika kitengo cha pili ama kipande cha pili ya kalima hii ambayo ni Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah ni kwamba Muislamu ndani ya masaa 24 pale ambapo kwamba atakaa, kila jambo ambalo kwamba atalifanya, kwanza ajiulize, je, Mtume kalifanya? Je, jambo hili Mtume kalifanya? Jamani, nafanya hivi, je, Mtume kalifundisha? Ni kweli mimi navaa suruali inayoita crazy kakatwa magotini, je, Mtume kaivaa? Kama hajaivaa, je, Mtume kasema tuvae nguo zinazokatwa magotini? Ni mwanamke anavaa dera lake. Kuna tabia ya wanawake, anavaa dera anawekelea hapa, anaishika na chupi. Kwanza aangalie, je, wakeze Mtume kashika dera na chupi? Hakufanya Muislamu, acha kwanza unachokifanya jiulize. Muhammadu Rasulullah, sisi tunakaa tunamkopi Mtume kila jambo tunalolifanya tunamfuata Mtume. Sasa hapa nataka kuingia katika mahudhui yangu ya leo. Mahudhui yangu ya leo ni kuwa sisi Waislamu tumempuuzia Mtume, tukamtupilia mbali Mtume. Baada ya kumtupilia mbali, tunaanza kupata matatizo kwa kuzidharau sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia jamani, Mtume alikuwa mwanachuoni mkubwa. Mtume alikuweko daktari mkubwa mno. Mtume alikuweko daktari mkubwa sana kiasi cha kuwa maadamu tayari Mtume alikita mizizi ya kwamba kila maradhi yana dawa yake, yaani kila maradhi unayoona wewe yana dawa yake. Hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Lakini hapa tukianza kuulizana hapa, kuna watu wana shaka na maneno haya. Ah, bwana Mtume akasema hivyo, mbona hapo kadanganya? Mtume kawa daktari mkubwa, hakuna jambo ambalo kwamba sisi tunalifanya linatutatiza Mtume hakuwa analijua. Kwa mfano, wanawake wa siku hizi pamoja na wanaume tunahangaika, tunahangaika, tunahangaika na kitu kidogo. Kuna wanawake wa Kiislamu wanabandikwa vipaji vya mikononi vya kupanga uzazi, na kwa jambo hili ama kwa mpango huu Tumenaswa na hatuna mahali pa kujitolea Waislamu. Baadhi yetu tunaamini ya kuwa Waislamu hakuna njia zozote walizofundishwa zinazozuia mimba. Jamani, Mtume kafundisha njia nyingi, yaani Mtume katufundisha njia nyingi, na ni msiba mkubwa, na tunakuwa na sintofahamu, tunamstaajabu Muislamu ambaye kwamba anabandikwa sindano ya mkono. Hivyo Muislamu gani uliyokosa njia za kupanga uzazi unabandikwa kisindano cha mkono chuma? Alafu sasa msichokijua, mnatakiwa kuelewa jambo moja. Kile chuma kinachobandikwa kinabandikwa hapa, mimba inayozuiliwa inazuiliwa huku. Hivi mmewahi kujiuliza kuna mawasiliano gani baina ya hapa na hapa? Yaani kuanzia hapa mpaka huku kuna mawasiliano gani? Na je, umewahi kujiuliza aliyekuletea na kuigundua ile sindano ya panga uzazi, umewahi kumgundua ni nani? Swali lingine, je, katika Uislamu tunaruhusiwa kupanga uzazi? Hapa baadhi yenu naomba muwe na subra, sababu kuna wengine labda wataanza kuondoka hapa. Shekhe unamsikia anataka tuzae kama panya, tuzae watoto 10, tunawapeleka soko gani? Shauri yako, aliyekwambia mtoto anapelekwa sokoni nani? Jamani, zipo njia nyingi alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zipo njia nyingi ambazo kwamba hazina madhara. Hizo sindano mnazoziweka zinawadhuruni. Hao waliowaleteni hizo sindano, aliyewaleteni hizo sindano mzungu. Kwanza mnatakiwa kuelewa hiyo sindano haijaja hivi sasa, hiyo sindano kaja zamani sana, isipokuwa nyinyi mmeijua juzi. Sindano ya kupanga uzazi imeletwa zamani. Walioileta hiyo sindano kwanza haikuja kama sindano ya kupanga uzazi, na ililetwa kama chanjo fulani ya kuzuia maradhi fulani, watu wakadanganywa. Na hata hivi sasa hizo chanjo zinadungwa mashuleni. Kuna system inadungwa chanjo za wanawake shuleni. Unasikia leo kuna chanjo za mabinti wanadungwa sindano za kupanga uzazi ili wasitiwe mimba shuleni. Huko sitaki niingilie, walakini wale waleteeni hizo sindano. Sindano za panga uzazi zimeletwa 1986, zamani huko 1986. Wakati huo ukimwi umechacha kweli kweli, watu wanaogopa ukimwi. Ukimwi unatishia kama hivi sasa tunavyotishiwa na korona, lakini sasa hii haitishii watu tena, sio? Lakini mwaka mmoja nyuma korona ilikuwa inatishia. Wakati huo ukimwi ulikuwa unatishia. Wazungu wana chama chao kinaitwa WHO, shirika hii la afya dunia mzima. Wakapanga njama, jamani, sisi biashara yetu ni watu waumwe, ndio sisi tupate pesa. Muuza masanduku ya maiti, jamani, na yeye pia anatamani watu wafe ili auze sanduku apate pesa. Muuza aiskrimu na yeye pia, muuza barafu, muuza juisi, anatamani jua liwake ili na yeye juisi zake zinunuliwe apate pesa. Muuza mwavuli anatamani kila siku kunyeshe apate pesa. Muuza majaketi na yeye bila shaka anatamani msimu wa baridi usiondoke apate pesa. Mzungu na yeye ameunda hii hospitali WHO, na yeye anatamani nyinyi muumwe ili na yeye apate pesa. Hivyo basi wakapanga njama, jamani, tutengenezeni kitu ambacho kwamba kitatutilia sisi mapeni. Kitu gani hichi? Wakasema jamani, jambo liliko hapa ni dogo, tutengenezeni hawa watu maradhi, baada ya kuumwa watakuja hapa tutawatibu. Ndio wakaunda hichi chama, wakaunda maradhi sampuli nne: presha, sukari, ulcers na kansa. Walipoyaunda maradhi haya manne wakayaleta Afrika, na walivyo wazungu, shamba lao la kwanza Afrika nzima, shamba lao la kujaribia chochote ni Kenya. Wakaleta hapa Kenya. Walipoleta hapa Kenya, jamani, hayakuletwa kama maradhi mnavyojua, la, wakaja wakatangaza chanjo, wakasema jamani, kuna chanjo ya ukimwi imetokea. Wakaleta kitu wakaita Union Chapati. Tunaposema Union Chapati, bila shaka nyinyi hamwezi mkazielewa.
Union chapati huku kwetu zilitambulika kwa jina kama chapati za ukimwi. Chapati za ukimwi zilikuwa hivi: unapewa chapati moja, unaweka kwa ndoo, unatia maji, unafunika. Kesho ukifungua ile chapati imezaa. Wao watu wa zamani nafikiri waliona. Nani aliona chapati ya ukimwi? Mkono juu. Mama yangu yule, wale kule, mzee wangu, nani huko aliona? Mzee wangu, hebu njoo. Mashaallah. Chapati ya ukimwi ilikuweko hivyo, ni wengine watoto hamkujua. Yaani mimi nimekula chumvi balaa. Salamu alaikum.
Salamu.
Hali yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Jira Suma.
Sawa. Uliona chapati ya ukimwi?
Niliona.
Chapati ya ukimwi inasemekaniwa ilikuwa ukiweka alafu baadaye inazaa. Ni kweli ama uongo?
Ni kweli.
Ilikuwa inazaa kabisa?
Ilikuwa inazaa nikiona.
Wewe uliwahi kula?
Ah, sikula.
Lakini uliona?
Niliona.
Mashaallah. Ah, sawa mzee wangu, shukrani. Sasa chapati ya ukimwi ilikuweko hivyo, lakini haikuwa chapati kama zenu mnaweka uto, hapana. Ilikuweko ni chapati mfano design ya anjera ya Wasomali. Yaani kama vile chapati ya maji vile. Lakini ile chapati ukishaweka kwa ndoo, kesho inazaa. Ilichokuwa inafanya ile chapati izae ni kitu kimoja. Katikati ya ile chapati kulikuwa kuna kitu inaitwa the Masonic quarter pin. Kitu inayocheza cheza hivi, ukiifinya inacheza cheza, inajipinda pinda. Hiyo kitu iliyokuwa inasababisha ile chapati izae, ndio tukianza kuwasearch wanawake hapa, tutaipata wanabandikiwa kwenye vipaji vya mikono yao. Ile chapati ilikuwa hailiwi, ulikuwa unakamua, unafyonza yale maji yaliyomo ndani. Ukishafyonza yale maji, ile chapati original unapeana jirani, na jirani yeye anafunika, kesho imezaa. Mkawa mnagawana na familia yako. Sasa watu wakitembeziwa zile chapati, wakala zile chapati, wakaanza kuugua haya maradhi ya pressure, sukari, ulcers na kansa. Lakini baadaye wakaenda wakakaa, wakasema, "Jamani, haya maradhi hayaambukizi." Yaani, unapougua ulcers, mwanao hana, ukimzaa yuko safi. Vipi hao wengine watapatwa na haya maradhi? Wakasema, "Jamani," daktari mmoja zama hizo aliyekuwekwa akiongoza aliitwa Isaac McDougall, akamwambia, "Jamani, hapa jambo ni dogo tu. Haya maji kwani si ndio yenye maradhi? Suluhisho ni haya maji tuyatoe kwenye chapati, tuwawekee kwenye chupa, tuanze kuwagawanya watoto wote wanaozaliwa." Kweli jambo hilo likafanikishwa. Mpaka leo hizi chapati zinaendelea kuzungushwa. Ukiona daktari yoyote anakuja nyumbani, anakwambia, "Nataka mtoto chini ya miaka 5," ukishamtolea mwanao anakamua matone mawili ya dawa, ndio yale yale ya chapati. Na nyinyi mna itikadi ya kwamba ulcers inasababishwa na stress. Hivi inakuwaje mtoto wa miaka 6, miaka 7, miaka 8 anaugua ulcers? Stress hizo anazitoa wapi? Wewe unasema hivyo kwa sababu wewe umeachwa. Haya, mtoto wa miaka 6 ulcers ikatoa wapi? Sukari ikatoa wapi? Pressure ikatoa wapi? Ndiyo yale maji ambayo kwamba ile dawa ambayo kwamba wanakamuliwa, ndiyo yale yale maradhi. Hivyo basi, wanawake wakaanza kupachikiwa hizi vipandikizi. Lengo nini? Ndiyo maana tukianza kuwasearch wanawake hapa, kwenye wanawake 10, mwanamke mmoja amemea nyama kwa kizazi. Mwanamke huyu anasumbuliwa, tumbo linamuuma, anampata matatizo wakati wa hedhi. Hakuna hadithi, yani hata hadithi dhaifu, hadithi ya babu yako, wacha hadithi ya Mtume, la, hata ya babu yako wewe, hakuna mahali babu yako aliposema ya kuwa wanawake watazaa kwa uchungu na watapata hedhi kwa uchungu. Lakini hapa labda mwanamke mmoja kwenye wanawake 100, labda mwanamke mmoja ndiye anaona hedhi kwa salama, lakini wanawake wote wanapata hedhi wakiwa katika hali ya taabani. Nini shida? Waislamu baada ya kupuuzia kumfuatilia utaratibu wa maisha aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa ni wenye kukosa suluhisho la sisi kujitenga, yani kuacha muda ndipo tupate mtoto. Jamani, katika Uislamu hairuhusiwi Muislamu kukata kizazi. Walakini Allah tabaraka wa taala ametupangia muda wa kuzaa. Angalia Allah anavyotupenda katika Qur'ani. Allah anatuwekea utaratibu ya kwamba jamani, wanyonyesheni watoto wenu mpaka watakapotimiza miaka 2.
Yaani usizae kila mwaka watoto wawili, baada ya mwaka unazaa, kila mwaka unazaa. La, Allah katukataza, wanyonyesheni watoto wenu kwa muda wa miaka 2. Watakapotimiza miaka 2, mwambie bwana mkubwa, piga ngoma sasa, nataka mtoto. Hamna mchezo tena, tiwa mimba, zaa. Lakini mnyonyeshe mwanao kwa muda wa miaka 2. Angalia wazungu hapo wakatuwekea kwanza, wakaanza kutuwekea vikwazo katika sheria ya udaktari, na mimi sikubali hata kidogo, yaani sikubali kabisa. Kuna itikadi ya kwamba mwanamke anapojifungua amnyonyeshe mtoto wake kwa muda wa miaka 2, muda wa miezi 6 kabla hajala chochote kitu. Yaani miezi 6 mtoto asile chochote, anyonye maziwa ya mama yake tu. Yaani itikadi hii mimi sikubali kabisa na sikubaliani nayo hata kidogo. Yaani unapomnyonyesha mtoto wako muda wa miezi 6, kinachotakiwa wewe ni nini? Utakapotayarishiwa chakula, upikiwe sima, yani sima kidogo, samaki, vijiharagwe, mboga ya majani, omena kidogo, uwekewe ndizi, machungwa, kipande cha embe, glasi ya maziwa, juisi kidogo. Sasa wewe mwanamke wa Kiduruma wa hapa Samburu, ukishazaa unatafutiwa papo, unachomewa, unawekewa limao, alafu anasema namnyonyesha mtoto miezi 6, unamtia mtapia mlo, unamuua huyo, unamuua huyo, unamtia mtapia mlo. Na kuna baadhi ya watu, daktari mimi ameniambia nisimpe mtoto uji, mpe uji, anakufa huyo. Lakini najua wanawake wa Kiduruma akinyonya muda mrefu mtoto wiki 2, wengine siku 4 tayari keshapigwa uji. La ilaha, ndio taratibu. Mzungu amesema hivyo kwa sababu mzungu mke wake anapojifungua, jamani, anaandaliwa vizuri, anatengenezewa mambo mazuri mazuri, anatayarishiwa kila kitu, chakula chake kinawekwa balance vizuri. Lakini wewe mwanamke wa Samburu, ukila mboga nzuri ni omena, omena vikisha karangwa karangwa vinawekwa, kisha mzazi asikia hiyo mboga mwekeni mzazi, hiyo mboga ni ya mzazi. Mboga gani? Omena vimekarangwa karangwa pale vikawekwa chumvi na limao, eti ya mzazi hiyo. Una itikadi unamnyonyesha mtoto wako kwa muda wa miezi 6. Mzazi mwenyewe kazaa leo, baada ya siku 3 anashinda njaa, anapata chakula saa 9, kisha ana itikadi namnyonyesha mwanangu miezi 6, unamuua huyo. Walakini kilichopo kinachotakiwa ni nini? Baada anapotimiza miaka 2 sasa anatakiwa kuachishwa, kisha baadaye atundikwe mimba tena mwanamke azae mtoto mwingine. Maswali yanaibuka hapa, ni vipi Muislamu atamnyonyesha mtoto wake miaka 2 wakati yeye kila siku ana mumewe? Mumewe atamtia mimba kabla mwanawe hajatimiza miaka 2. Sasa hapa itabidi tufahamishane njia zinazomwezesha mwanamke kukaa kwa muda wa miaka 2 bila kutungishwa mimba. Lakini kabla ya yote, nataka tuelewaneni kwanza. Njia hizi nawaambieni si kwa kuwa nyinyi msizae, la, bali nawaambieni ili kwa sababu muache kubandika hivyo visindano vyenu ambavyo kwamba baadaye vinawahamishia hisia. Baadhi ya wanawake akibandikwa sindano leo anaanza kublidi miezi 8, hedhi yake haiishi, anablidi mpaka sindano atakapoitolea. Sasa wewe mwanamke, hebu jiulize, wakati ule uko sawa kabisa, uko sawa kabisa, mume wako anachipuka, anatafuta mpango wa kando. Vipi unapoblidi miezi 8, unafikiri mumeo atakuwaje? Hata pesa ya sabuni atakunyima kabisa. Yaani pale unambembeleza bembeleza, bebi, unajua leo saizi nasikia baridi, songa, fanya nini, na baadaye anachipuka hivyo hivyo. Vipi unapoblidi miezi 8, unafikiri anakuacha salama? Hivyo basi kuna haja ya Waislamu kufahamu njia ambazo kwamba zinawasaidia wao kuzuia kuzaa kwa muda fulani, ndipo wazae.
Nafikiri shekhe atakuwa anaelekea kufika, hivyo nitaingia moja kwa moja, labda niwapeni japo njia tatu, tusemeni inshallah. Amani ziache.
Niwaambie siwaambie? Niwaambieni. Njia ya kwanza ni njia ambayo kwamba nafikiri baadhi yenu mtakuwa mnaitumia, lakini ni njia ambayo kwamba kwa mwenye akili ana uwezo wa kuitumia, sio kila mtu. Njia ya kuhesabu siku. Jamani, kuhesabu siku ni njia ambayo kwamba inamsaidia Muislamu kupanga uzazi. Nafikiri nyote mnaelewa na mnatambua ya kuwa kuna siku ambazo kwamba ndio mnaita siku hatari, siku ambazo kwamba mwanamke anapokaa faragha
18 tosha. Sawa. Kutumia kwa mbegu za mapapai. Jamani, mbegu za mapapai zinapanga uzazi. Yaani mbegu za mapapai, yule mwenye ambaye kwamba anajua mapapai hana haja ya kutia sindano mkononi. Mbegu za mapapai zinapanga uzazi vizuri. Naam, mashaallah. Naona tayari shekhe ndio huyu bila shaka. Ha? Ama si ye? Jamani, nataka kuacha mimi mbegu za mapapai. Vipi utatumia mbegu za mapapai? Utachukua mbegu za mapapai utazianika. Zinapokauka zile mbegu za mapapai, unazitwanga, unapata unga wake. Ule unga wa mbegu za mapapai unatumia kijiko kimoja kidogo, kijiko cha sukari. Kwa wenye kilo 75 kurudi chini anatumia kijiko kimoja tu. Kilo 75 kuendelea atatumia vijiko viwili. Sheria na masharti itumike. Mbegu za mapapai unatumia na maji ya uvuguvugu, utakoroga nusu glasi, utakoroga, utakunywa na utakunywa masaa 2 kabla gari haijaabiri. Yaani nataka hapa mnielewe, masaa 2 kabla gari haijaabiri, kwa sababu kuna baadhi ya madereva akishafika kituoni tu tayari anataka gari aondoke. Hivyo basi ukishajua dereva leo anakuja, safari itakuwepo, tumia. Ukishajua saa hii saa 11, saa 12, saa 1 dereva atakuwepo, kunywa saa hii masaa 2 kabla gari haijaabiri. Hii pia ni njia moja ambayo kwamba ni nzuri mno, lakini nataka niwaambieni ya kwa mbegu za mapapai zinamzuia mwanamke hatundikwi mimba kwa muda wa masaa 24 peke yake. Yaani ukinywa saa hii, kesho ukijua leo pia dereva yupo area, kunywa tena kesho. Kesho kutwa kama dereva yupo area, kunywa tena. Atakaposafiri acha mpaka pale ambapo kwamba unajua dereva anarudi, kunywa. Mbegu za mapapai ni nzuri katika kupanga uzazi. Pengine utasema kwetu mimi hakuna mapapai, hakuna mapapai, vipi nitajizuia nisitundikwe mimba wakati mimi na mume wangu? Jamani, jivu, kutumia kwa jivu. Jivu baada ya mtu kupika, mwanamke anapopika yale makaa yanaungua, kuna baki kitu nyeupe kama unga, inaitwa jivu. Jivu linasaidia katika kumzuia mwanamke kutotundikwa mimba. Jivu linamzuia mwanamke asibebe ujauzito. Jivu, matumizi ya jivu ni kama vile mbegu za mapapai. Tofauti ni jivu, mwanamke anatakiwa kutumia vijiko viwili, kijiko kikubwa, I mean, kijiko kikubwa, yani kijiko cha kukulia chakula. Atachukua kile kijiko ataweka kwenye maji ya vuguvugu, kisha atakunywa. Anapokunywa mwanamke masaa 2 kabla ya gari haijaabiri, itamsaidia mwanamke, itamsaidia kwa muda wa masaa 24, mwanamke hawezi akashikishwa mimba. Yaani baada ya mwanamke kufanyia hawezi akabeba mimba. Hii ni njia ya pili ama ya tatu. Mwanamke kwa njia hizi ana uwezo wa kujizuia asitundikwe mimba. Njia nyingine ya nne, hiyo nafikiri ni njia ambayo kwamba ni makubaliano baina ya wanaume na nyinyi wanawake. Njia gani hii?
Waislamu wana uwezo wa kuzuia wao kutopanga uzazi. Jamani, angalieni Mtume anavyofundisha. Muislamu ana uwezo wa kuzuia kutomtundika mke wake mimba kutumia njia hii. Njia gani hii? Kukubaliana kwa watu wawili, mke na mume, ya kwamba gari inaposafiri abiria wasishushwe steji. Yani gari linatoka Samburu, inapofika Changamwe, akifika Saba akiona Mwembe Tayari ndio ile, shukisha abiria mtaroni, asifikishe abiria steji. Kwa njia hii, jamani, hakuna mtu anayeweza kubebeshwa mimba. Lakini njia hii ni ngumu kwetu sisi wanaume. Wanaume wengi hawezi wakaikubali. Yaani mtu apeleke gari yake alafu anaona steji ndio ile, abiria anashusha huku kando. Nafikiri mmenielewa. Mmenielewa pia nielewa? Mmenielewa? La ilaha. Jamani, wengine nafikiri wananiangalia vibaya, wanasema ni shekhe yule anapenda kuzungumza matusi. Sio matusi jamani, sio matusi. Nyinyi sio matusi, mnatakiwa kuelewa. Maadamu Mtume na hekima zake, Allah na hekima zake anamfundisha Mtume, maadamu Mtume na hekima zake anawafundisha masahaba, nyinyi msiambiwe nyinyi kina nani. Sio matusi, ni mambo ambayo kwamba yanafaa nyinyi muyafahamu. Njia ya tano, na wapeni njia ambayo kwamba ni rahisi mno. Njia ya tano, na wapeni njia rahisi ambayo kwamba yule ambaye kwamba ataisikiliza vizuri njia hii na akadunga sindano, atadunga sindano kwa kupenda kwake mwenyewe. Angalia, mwanamke yeyote ana kawaida ya kuingia katika siku zake, na mwanamke pale ambapo kwamba mawingu yanatanda ili aanze kuona kukinyesha, wana miavuli yao special ambayo kwamba wanawekelea ili one two. Naam. Hivyo basi wanawake pale ambapo kwamba wanaona mvua, dalili ya mvua, yani mawingu yashaanza, wana miavuli yao special ambayo kwamba wanawekelea ili kutakaponyesha ile mvua isimnyeshee, si ndivyo? Wenyewe wanaijua. Hasa ile miavuli yao wanayoitumia ili kutakaponyesha yale matone yasiwapate. Jamani, ile ni dawa, ile inamzuia mwanamke kutotundikwa mimba. Vipi ataitumia? Pale ambapo kwamba anapoona dalili ya mvua tu, wanawake najua wanachukua tahadhari, wanaanza kuwekelea mavuli kabla mawingu hayajafikia karibu, sio? Hivyo basi mawingu yakishaanza kunyeshanyesha kidogo kidogo, ule mwavuli unapoloa wa mwanamke, mwanamke huwa anakunja ule mwavuli, anarusha, anachukua mwavuli mwingine, anafanya nini? Anawekelea. Ule mwavuli wa kwanza mwanamke anapoutoa, ema ni towel, ema ni kitambaa cha dera kakata, ema ni pad, ema ni chochote kile ambacho kwamba umekiwekelea, lakini kile kitambaa cha kwanza ambacho kwamba utakitumia ukajifunikia ili kikusaidie usipatwe na yale marasharasha. Jamani, ile ya kwanza kabisa ndiyo dawa inamsaidia mwanamke hawezi akabebeshwa mimba. Inamsaidiaje? Baada ya kujaa huwa mnakwenda mnatupa, unavaa nyingine, si ndivyo? Ile ya kwanza kama unataka ikusaidie usibebeshwe mimba, usiitupe. Ichukue ile padi ya kwanza, ifunge funge vizuri, ukisha isokota ukaikunja vizuri, tafuta mkopo, yani mkebe, mkopo ambao kwamba uko translucent, hauonekani ndani, ama opaque, ambao kwamba ukiangalia huoni ndani kuna nini. Yani usiweke kwenye chombo cha transparent, usiweke kwenye chombo ambacho kwamba anayepita akitazama tayari anaona kile ni nini. Weka kwenye chombo ambacho kwamba kina stara.
Ukishaweka kwenye kile kikebe ambacho kwamba ndani hakionyeshi kuna nini, kifunge kile kikopo chako. Ukishakifunga tu, fungua, labda ni begi lako la nguo, fungua zile nguo zako zote, weka kule chini kabisa, fungia, usijaribu kufungua. Mwanamke anapoifungia ile pedi yake ya kwanza, akaiweka mahali anapopajua yeye, jamani, mwanamume hawezi akakutia mimba hata akakesha, akashinda, akakesha, akashinda, hawezi akakutia mimba mpaka ile siku wewe mwenyewe ukitaka kuzaa, endea ile kikopo chako kafungue. Ukishafungua bado ukachungulia kidogo, ukafunga tena, anakutia mimba jioni. Lakini unapoweka ukaifungia, ukaweka mahali unapopajua wewe, jamani, hii hata ukakaa ukitaka miaka 10, jamaa anapiga ngoma, anapiga, anapiga, hamna chochote. La ilaha, tahadhari. Ukaweka mahali, akaja akafungua, akataka kuona huyu hapa kwa mkebe aliweka nini? Akishafungua akichungulia, anakutia mimba jioni. Lakini kwa njia hii, jamani, mwanamke ana uwezo wa kukaa hata miaka 5. Yaani ukishafunga ukaweka ndani ya begi lako,
ukitaka miaka 5 unapiga miaka
5, wewe unakuja unafungua, unatia mimba.
Mombasa Dawa TV, ijue mipaka ya dini yako.